Tuombee sana mambo ya kazi, mambo ya ndoa pia, na nyumbani kutawanyika. Hiyo ndio imekuleta? Ndio.
Niko na shida na ndoa yangu.
Mke ameenda, tumrudishe.
Inahitaji arudi
Unampenda,
sana na sitaki kufanya maamuzi dhaifu ya kuacha ndoa yangu. Nilimwahidi,
uliahidi Mungu, huyu ndiye mke wangu.
niliahidi Mungu huyo ndio mke wangu na nitampenda, nitamhudumia kwa uaminifu na upendo, na sitaki kufanya maamuzi dhaifu.
Huyu mzee abarikiwe. Unaona? Si Mungu akupe mzee kama huyu. Si yule anakuambia utoke leo uende kabisa. Ha? Si watoto wako wapate mzee kama huyu. Hiyo roho. Hata kama wafanani kwa sura, lakini hiyo nini? Hiyo nini? Hata kama wafanani kwa weusi ama weupe, lakini nini? Hiyo nini? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe siku hizi wamama ndio wanaenda. Si wazee.
Ni wamama.
Mungu akupe ndoa ya heshima. Kwa haraka tu sababu ya muda. Alienda lini?
Ni wiki 2 imeisha sasa.
Wiki mbili.
Tulikuwa tumepanga aende kutembea nyumbani kwao, na tangu aende hajawahi nipigia simu, alifika salama.
Hujui kama alifika ama hakufika.
Nilikuwa nampigia simu yake inaita, hachukui. Tangu siku hiyo hajawahi chukua simu yangu, na huwa hata ajibu message zangu na namba zangu zote amedivert. Sasa sikuelewa tatizo ilikuwa ni nini, sababu aliniacha njia panda.
Lakini mliachana vizuri.
Ilikuwa aende tu kutembea.
Wewe ndio ulimpea fare
Mimi ndio nililipa fare na nikawasindikisha mpaka kwa gari nikawashusha.
mpaka kwa gari. Unapeleka mpaka kwa bibi kwa gari, lakini hujui ni kwenda anaenda.
Sikujua.
Si Mungu akupe maono ya kuona huyu ni kwenda anaenda. Wacha asiende. Si upokee roho ya kuona vitu.
Amen.
Kumbe unaweza shirikisha bibi mpaka kwa basi. Na umemfanyia mpaka shopping. Umefanya mpaka shopping. Umemnunulia zile vitu anahitaji pale. Aende aone wazazi. Na wewe mwenyewe ndio unampeleka kwa gari. Unamwambia basi enda salama. Unamwambia bye bye. Na hiyo bye bye ndio inakuwa ya mwisho. Si kupitia madhabahu tumuitishie ndoa yake. Tumuitishie ndoa yake kwa jina la Yesu. Irudi leo leo. Tuombe huyo mke arudi mwenyewe. Unajua nikiona huyo ndugu, huyu mwanangu mtumishi huyu, kuna kitu najuanga tu. Nikimwona huyu, siku moja aliniambia, Pastor, tuombee mke wangu ameenda, ameshikwa na maroho za ulevi huko. Nikimpigia simu ashiki, akipata pesa anaenda kwa bar, na ni bibi na mzee yako hapa kwa madhabahu, tukiomba naye tukaomba naye muda mrefu. Huyu ndugu hakuwahi kata tamaa, akaniambia, Pastor, si madhabahu yenu inarudishanga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, si wewe uko na mke wako, si babako Pastor Ezekiel ako na bwana ako na Sara. Mimi naamini ndoa yangu itafanya nini? Itarudi. Tukaomba mke wake akarudi. Kurudi baada ya siku mbili akarudi kwa pombe tena. Akaniambia, Pastor, sasa kumeharibika. Amerudi, lakini amerudi wapi? Nikamwambia kwa jina la Yesu, hii ni madhabahu iko na nguvu. Tunamtoa kwa pombe, mke wako akae kwa boma vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka hiyo wakati mpaka sasa hii mke wake alirudi. Si yako sawa bado? Mko na amani? Si mko na amani?
Ako, lakini amesema maombi yangu inafukuza yeye, hawezi kaa kwangu.
Eh?
Maombi yangu anafanya atapika pombe, hataki kwangu sasa.
Eti maombi yako
Maombi yangu tukiomba naye kwa nyumba ndani, sasa naona kama ametapika pombe na hataki kutapika pombe, sasa ameenda.
tena.
Ako tu anazunguka tu, hajaenda kabisa kabisa. Anakujaga mchana ati inafukuza yeye.
Eti maombi yako inafanya nini? Kwani unamwombea anatapika?
Nikiomba anatapika hiyo mapombe.
Oh, ukiomba anaanza kutapika.
Sasa hataki kukaa karibu na mimi.
Sasa anazunguka tu.
Wewe mwenyewe unaomba anatapika.
Anatapika pombe akiendaga.
Hiyo roho hakuna mahali ataenda. Na hiyo roho ya, lakini kuna marafiki ameshikana nao wabaya.
Ndio hao.
Na ni wa kwenu. Ni madada zake.
Madada zake na wengine wengine hao.
Na marafiki wa pale.
Na marafiki tu ya pombe pombe huko.
Lakini kama unampenda huyo mama atabaki.
Anazunguka, hata juzi alikuja hapo kwangu akaongea na mtoto yake.
Si alikuwa kanisani juzi? Si amekaa amebadilika?
Kanisa anakujaga lakini sasa saa hii hakuji. Sasa juzi nikienda kasi huko nini mlango, amepata mtoto kwa mlango na dada yake huyo, wakaongea ongea, akaangalia vitu kwa nyumba, akawacha mtoto hapa akajiendea kwa pombe yake huko.
Na ni mke wako.
Ni mke yangu.
Lakini hii roho kama ilimtoa Naivasha ikamleta hapa, hii roho na itambadilisha. Kuna mtu anaamini hivi.